Kwingineko, bingwa wa dunia kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 mwaka 2019 Samuel Chebolei wa Kenya na mshindi wa nishani ya fedha kwenye mashindano hayo ya dunia Loice Chepkwemoi wa Uganda ndio mabingwa wa mbio za kilomita 10 kwa wanaume na wanawake za makala ya pili ya mbio za nyikani za Great Chepsaita zilizoandaliwa hii leo katika gatuzi la Uasin Gishu.
Samuel Chebolei alidhihirisha kasi yake na kutoa ubingwa wa mbio za nyikani za Chepsaita kwa muda wa dakika 30 na sekunde 49 mbele ya Robert Kiprop Koech aliyeshinda fedha kwa muda wa dakika 30 na sekunde 58, huku Matthew Kipruto akifunga orodha tatu bora kwa Kenya kwa muda wa dakika 31 na sekunde 12.
Natarajia maybe nipate chance ya kurepresent Kenya kule Tokyo World Championship, so itakuwa ni jambo ya furaha kwangu.
Mambo yalikuwa tofauti kwa upande wa akina dada pale bingwa Afrika katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji Loice Chepkwemoi aliposhinda kwa muda wa dakika 34 sekunde 32 mbele ya Mekides Shimeles Mola wa Ethiopia kwa muda wa dakika 35 na sekunde 57, naye Mkenya Celestine Biwott akafunga orodha tatu bora kwa muda wa dakika 36 na sekunde 43.
I really feel so good. It wasn't easy for me, and I see it's a progression now for me. And I'm really working hard to make sure I qualify for World Championship this year. I mean next year.
Kevin Kiprop alikuwa mshindi wa kilomita 8 kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 mbele ya bingwa ya dunia Andrew Kiptoo Alamisi na Edwin Sanutia waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
The numbers are too many, and we have to see now how do we handle it next year. And we are thinking now, because of such the kind of magnitude that we have seen, we might now think to make it a two-day event, so that the events that are local in nature, like for the youth and everything, the seniors, we can do it on the first day. The second day, now we do the international event according to the international standards.
Cynthia Chepkurui alishinda dhahabu kwenye mbio za kilomita 6 kwa wanawake kwa muda wa dakika 21 na sekunde 17 akifuatwa kwa karibu na Yvonne Chepchirchir na Joycelyn Chepkemoi waliomaliza kwenye nafasi zilizosalia za nishani.
Possibly, if you see in the sponsorship table, we are on the top because of the support we have given. And we've given it because it's part of the AK calendar and it's part of the ways we are going to grow talent and to reward talent. Part of our plans within the Talanta Hela initiative is to support this kind of marathon.
Mbio hizo zilizopandishwa hadhi ziliwavutia wanariadha 10,000 na ni za pili za hadhi hiyo ya juu nyuma ya zile za Sirikwa Classic.